Naam, kama kawaida mtazamaji wa CNAIZO Online TV, tumekutana tena tukizungumza masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na jamii. Mada ambazo tunaziweka hapa inakuwa tu ni kwa ajili ya kuweza kuwekana sawa, kurekebishana tabia. Na ndio maana kuna kauli ambayo tunapenda kuitumia, tunasema kwamba ukweli tutaambiana tu, lakini udugu wetu utabaki pale pale. Hata kama nimezungumza jambo ambalo wewe linakugusa moja kwa moja, limekutachi, unaumia, eh? Mwisho wa siku udugu wetu unabaki pale pale, tutaambiana ukweli na maisha mengine yanakwenda. Kikubwa zaidi tu usisahau kushare, usisahau kulike, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ili kuweza kupata vipindi vyetu bora zaidi ambavyo tunakuwa tunakuwekea hapa kila wakati. Na leo mada ambayo nimekuja nayo, unajua jamani, tuishi, kila mtu ishi maisha yako. Ishi maisha ambayo kipato chako kinataka. Kuna mtu leo hii kipato chako unaingiza shilingi 1000, unataka uishi maisha ya shilingi 10,000 kwa siku. Eh? Hali yako hayangu ya yangu, ukiinama rojo, ukiinuka tope. Unataka uishi maisha ya kifahari, unataka uishi maisha ambayo ni wewe, yani unataka uonekane wewe doni. Hmm? Maisha yako ya tabu, unataka watoto wako waende kwenye mashule makubwa. Unataka watoto wako wasome kistaa kwa sababu tu jirani yako pale mtoto wake anasoma shule ya hizi shule zenye magari ya njano, na wewe unataka pia na mtoto wako aende kwenye magari ya njano, uwezo huna. Mwisho wa siku watu jamani, ndio mnakuja kuingia kwenye mikopo, watu mnakuja kuingia kwenye madeni makubwa, watu mnakuja kudhalilika, watu mnakuja kukimbia miji. Leo hii kuna watu wamekimbia ndoa zao. Leo hii kuna watu wamekimbia familia zao, wa baba wengine wamekimbia familia, wengine wa mama wamekimbia familia, yani shaga na bagara. Mwisho wa siku tunakuja kulea watoto na mzazi mmoja, watoto wanaharibika, mtoto haeleweki. Chanzo, ishi maisha yako jamani. Ishi maisha ambayo kipato chako kinataka. Unaingiza shilingi 1000, ishi maisha yako ya shilingi 500. 500 weka akiba. Lakini wewe ndugu yangu, wewe mwenzangu na mimi, kipato chako cha shilingi 1000 unataka uishi maisha ya kistaa, unataka ushindane na mkole. Eh? Eti kwa sababu fulani anakunywa waini ya shilingi 15,000, ngoja na mimi nikanunue waini hiyo hiyo ya shilingi 15,000. Unaiga. Jamani, tuishi maisha yetu. Hakikisha unaishi maisha yako jamani, tuishini maisha yetu. Hakuna kitu kizuri kama kuishi maisha yako. Hmm? Unaishi maisha ya kuigiza, unaishi maisha ya tabu. Yaani mtu utakuta mtu, yani wewe kipato chako kidogo, lakini mwisho wa siku unataka ulazimishe kuishi maisha makubwa, unataka ulazimishe kuishi maisha ya ghali, unataka yani unaishi maisha, mwisho wa siku unakuja kupata madeni ni makubwa mazito, una raha, una amani, eka eka kibao. Hmm? Mtaani una sehemu ambayo unapita. Jamani, mimi naamini watu kama hao tunao mitaani, tunao, wapo watu ambao wana fake life, wapo watu ambao wanaishi maisha ya kuigiza, mwisho wa siku unakuja kupata tabu. Unajifanya wewe doni mtaani, mama doni, nakwambia ukipita wewe mara umempa hichi, kifanya vile kumbe maisha yako hayangu hayangu mama. Kijikuna atoka unga. Maisha yako ya tabu, maisha yako ya dhiki. Lakini tu kwa sababu unataka ile sifa, kujimwambafai, kuonekana wewe ndio wewe, kuonekana wewe ndio una pesa, kuonekana wewe ndio una kipato, kuonekana wewe ndio kila kitu. Tuishi maisha yetu. Hakuna kitu kizuri duniani kama kuwa na amani ya moyo, na hakuna kuwa na amani ya moyo kama ukiishi maisha yako. Wewe kama maisha yako ya kula ugali na dagaa, ugali na mlenda, kula, enjoy, kunywa maji ya kushuke, tandika jamvi kabisa kibarazani kwako, kula. Jamani, tusidanganyike na majumba makubwa. Tusidanganyike na majumba makubwa. Mama, utakuta mjumba umezungushiwa fensi, madirisha ya vioo. Jamani, msidanganyike. Uzuri wa nyumba sio rangi na mafensi yaliyopigwa. Ingieni ndani muone. Kule watu wanakula miharage kila kukicha. Kila kukicha watu wanakula miharage, watu wanakula milenda, watu wanakula midagaa. Hiyo hiyo ambayo wewe unahisi kwamba eti mimi ni kila dagaa nazalilika, nitaonekana mimi sijui Mswahili, nitaonekana mimi maskini. Aliyekuambia kula dagaa ni maskini nani? Kwanza dagaa ndio nzuri kwa afya. Wewe daktari hajakwambia? Hujaambiwa na yani hakikisha wewe kila siku, yani siku mbili tatu dagaa lipo. Siku mbili tatu maharage yapo. Siku mbili tatu mlenda, uloto unaongeza kwenye magoti. Lakini sasa mwisho wa siku nyinyi watu hamtaki.
Wewe unataka kuishi maisha ya kistaa, wewe unataka ule nyama kila siku, eh? Wewe unataka nyama, nyama, unataka misamaki mama mikolekole mikubwa ile, lakini kumbe uwezo huna, unajitesa, unajihidi. Ukimwona jirani yako, mpangaji mwenzako leo kapika nyama, basi na wewe hata kama ndo mumeo uwezo hana, unaanza kumbuguzi, unamsumbua mumeo, mimi nini, mimi nini, mama nani kila siku nyama. Jamani, maisha hatufanani. Jamani, maisha hatufanani. Usilinganishe maisha yako na ya mwenzako. Maisha hatufanani hata siku moja. Wewe una maisha yako na mimi nina maisha yangu. Na ndio maana hata vidole vya mikono, umeona vidole hivi, vidole haviko sawa. Kila mtu ana type yake ya maisha. Kama wewe mwenye Mwenyezi Mungu mashallah amekujalia, unapata ugali na nyama, unapata ugali na misamaki, sijui miji biriani, unakula sijui miji makange, ndio uwezo wako Mungu amekujalia kula. Lakini kama wewe pia Mwenyezi Mungu amekujalia unakula ugali wako na dagaa, unakula ugali wako na maharage, unakula ugali wako sijui na nini, rizika, enjoy, ishi maisha yako, usiishi maisha ya kuigiza, yanauma. Yaani leo hii kuna watu tunawaona mtaani wanateseka vibaya mno. Yaani kuna watu wanateseka vibaya mno. Kuna watu wanateseka, kuna watu leo hii wanadhalilika. Leo hii kuna mtu mwingine hata kutembea tu kwenda sehemu labda hapa, kwa mfano kama sisi hapa Korogwe hakuna sehemu ya Bibi Pili muuza miogo. Umeona? Kwa sababu utakuta kuna mwingine, yani kuna mwingine anapata tabu hata kwenda pale kukaa kwa Bibi Pili kula miogo tu. Yaani kwa jinsi alivyojiweka. Kajiweka high classic, kumbe low, beti low, huna hela, apechi ya lolo. Eh? Jamani, tujitahidi kuishi maisha yetu. Ishi maisha kulingana na uwezo wako na kipato chako. Kipato chako kidogo, ishi maisha yako ya nini? Ya kawaida. Leo hii kuna watu wanadhalilika. Leo hii kuna watu, leo utakuta kuna mwingine yuko lazi auze utu wake kwa sababu tu ya kupata pesa, ya kufanya vitu fulani, kufanya matanuzi, kwenda sijui klabu, kwenda sijui kufanya vile, kwenda sijui kufanya. Mwisho wa siku tujitahidini kuishi kwenye maisha yetu. Mimi hicho ambacho nimekizungumza, yawezekana mimi nakifanya, yawezekana wewe ambao unanitazama pia unakifanya, labda si wewe, jirani yako yawezekana pia anakifanya. Kwa kikubwa zaidi, hebu share, share, wengi wapate kuona, wengi wapate kusikia, lakini pia mwisho, nia na madhumuni, tujiweke sawa, tujirekebishe tabia, tukae, tunyooke, tuwe na tabia njema katika jamii, tuishi maisha yetu halisi. Ishi maisha kulingana na kipato chako ambacho unakipata. Usitake kuishi maisha ghali, usitake kuishi maisha ya juu wakati kipato chako ni cha chini. Mwisho wa siku tunakuja kuingia kwenye anasa za ajabu ajabu, tunakuja kuingia kwenye wizi, ujambazi, ndo mambo ya kuja, ndo tunakuja kuingia kwenye mali za kishirikina. Leo hii utakuta mwingine unataka uishi sasa maisha mazuri, unakutana na mtu anakwambia mimi nilimtoa nini, mimi si nimemuua mtoto wangu, mimi si nimemtoa nani. Mwisho wa siku unakuja kuingia kwenye vishawishi vya ajabu ajabu. Ndugu zanguni, tujitahidi kuishi maisha yetu. Kila binadamu ana riziki yake, na riziki yako ikifika basi hakuna wa kuizuia. Kila mja ana riziki yake. Kama Mungu amekujalia riziki yako leo ya kupata shilingi 1000, shukuru Mungu, piga magoti, endelea kumuomba, endelea kukupa rehema nyingi tu, nyingi nyingi kama ambazo wanampa hao wengine. Lakini kubwa zaidi, ishi maisha yako. Maisha yako usilinganishe na mtu mwingine yoyote. Maisha yako ni yako wewe mwenyewe. Maisha yako ni yako wewe mwenyewe. Ishi maisha yako, hata kama una nguo moja, wewe ifue tu kila siku. Yaani kikubwa uwe msafi tu. Hata kama una nguo moja, hiyo t-shirt moja ifue. Ikifika usiku fua, asubuhi imekauka vaa. Ikifika usiku fua, imekauka vaa. Lakini mwisho wa siku tuishi maisha yetu, tusiishi maisha ya kuigiza. Maisha ya kuigiza ni mabaya sana. Leo hii kuna watu wanapata tabu, leo hii kuna watu wananyanyasika, leo hii kuna mtu hana raha. Kama nilivyotoa tu mfano, mtu unashinda kukata sehemu kula hata miogo. Mtu anaamini kwamba mimi nikikaa nikila miogo nitaonekana maskini, nikikaa sio kila ndizi mtani nitaonekana maskini. Alikwambia nani? Alikwambia nani? Tuishi maisha kulingana na kipato ambacho tunakiingiza. Mimi yangu ni hayo tu leo, lakini kubwa zaidi usisahau kushare ili wengi wapate kuona. Usisahau kulike, kucomment pia kile ambacho wewe hichi ambacho tumekizungumza, je, kweli ni sahihi? Hata ambao wanaishi maisha ya kuigiza. Lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu. Kumbuka hii ni CNAIZO Online TV na mimi ni Somo wa Dubai, Ramadhani mwana wa Mkole. Bye bye, hadi wakati mwingine.